Tarehe 2 ya mwezi wa 10 ni tarehe ambayo ina historia kubwa sana katika maisha ya superstar mmoja hivi nchini Tanzania. Ni tarehe ya kihistoria kwa upande wake. Ni tarehe yenye nguvu sana kwa maisha ya familia yake. Ni tarehe ya Diamond Platnumz. Nadhani anatambua fika kwamba jina la Diamond Platnumz haliwezi likawa geni sana na si jipya kabisa katika masikio yako, haijalishi unafuatilia ama haufuatilii tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Nasema tarehe 2 ya mwezi wa 10 ina historia kubwa katika maisha ya familia ya Diamond Platnumz kwa sababu inamuhusisha mama yake mzazi, lakini pia inamuhusisha yeye mwenyewe. Ni siku ambayo yeye pamoja na mwanaye ambaye alimpata na mwanadada Tanasha Donna kutoka Kenya wameshare birth date, yani siku ya kuzaliwa. Ni siku ambayo Diamond na mwanaye anaitwa Naseeb Junior walizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10. Miaka ndiyo tofauti. Sasa ni tarehe ambayo ina historia kubwa sana. Unajua ni nini kilicho nyuma ya tarehe hii katika familia hii? Ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza mambo hayo. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari na kukujuza mambo mbalimbali unayostahili kuyafahamu yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini pia nje ya bara la Afrika. Naamini unaendelea vema na hujambo kabisa. Jambo la msingi, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, kisha gusa alama ya kengele ili kwenda sambamba pamoja nasi na kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Maana Hatua TV huwa tunakufikishia taarifa na habari mahali popote pale utakapokuwepo. E bana, nisikupotezee muda. Najua kila mtu, kila binadamu ana historia yake, hasa tunapokuja katika suala la kuzaliwa. Wanasema historia ina nguvu sana kwenye upande wa tarehe, majina na namna ambavyo huwa tunaziishi tarehe hizo. Kama ilivyo kawaida kwa raia na watu wengi sana ambao tunajua walizaliwa, maana hakuna mtu aliyedondoka. Basi historia ya kumbukizi ya kuzaliwa kila mmoja huwa anaikumbuka kwa namna yake tofauti, kwa mazingira yake tofauti pia. Diamond Platnumz ni mtu ambaye alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 miaka kadhaa iliyopita nyuma. Sasa wameamua kusherehekea kishua sana siku yake ya kuzaliwa ambayo ameshare, na najua ni mara chache sana kutokea baba kushare birth date na mtoto, lakini kwa nguli huyu wa muziki wa nchini Tanzania ameshare na mwanaye Naseeb Junior. Wengi wamemuishi Diamond Platnumz, lakini pia wengi wamemuishi Naseeb Junior. Kilichoshangaza wengi ni namna ambavyo Diamond Platnumz ameadhimisha siku hii ya kuzaliwa. Kwanza kabisa hajaweka picha yoyote ambayo ni ya kwake, wala hajaandika kitu chochote kinachohusiana na birthday, isipokuwa ameweka picha mwanaye ambaye of course anatimiza miaka 2 sasa. Dogo amekuwa akasimama kabisa. Kapiga white yake freshi na amesuka vinywele vyake kama dingi. Vimekusanywa juu pale. Diamond ameweka picha hiyo ambayo ni sawa na picha ambayo ameiweka mzazi mwenza Tanasha Donna, na pale juu yeye kwenye caption ameweka tu alama ya love, kopa fulani nyeupe. Sasa ni comments nyingi sana ambazo zimetembea pale, akiwemo Enos B ambaye anasema boss Dangote, lakini pia kuna Esma Platnumz ambaye amesema Tom Kaka, wakati pia kuna comments za watu kibao kibao hapo, ila kwa wakubwa wakubwa ama mastaa tulionao baadhi ni hizo, huku huyu kuna mwingine anasema The Power of Entertainment, wao wametoa congratulation kwa Naseeb Junior, lakini pia kuna Kanzu Smart Yeye ameandika ujumbe huu kwamba ni lea sana kwa mtoto kushare birthday na baba. Hongera Diamond Platnumz, hongera Naseeb Junior. Picha hiyo hiyo imetumika na Tanasha Donna ambaye yeye ameandika ujumbe mzito sana ambao huu ndio umefanya watu wengi sana kujua ni kitu gani ambacho alikilenga zaidi Tanasha Donna na ni kwa nini ameandika ujumbe wa namna hii. Of course ni ujumbe mzito ambao nadhani hata kama bado hujawahi kuupokea, unatamani siku moja na wewe uje uandikiwe ujumbe kama huu katika siku ya msingi na muhimu kama hii ya kuzaliwa. Tanasha Donna ameandika hivi: on October 2nd, 2 years ago, a king was born. Amor de mi vida. Happy second birthday, my son. I love you two bits. Can never imagine my life without you. You complete me. Give me purpose. May Allah protect you and guide you throughout your life. Mommy loves you so much. My biggest blessing. We celebrate later. Naseeb Junior. Hapa ameandika ujumbe huu kwa lugha ya Kimombo, lakini akimaanisha kwamba anasema on October 2nd, 2 years ago, a king was born. Anasema tarehe 2 ya mwezi wa 10 miaka miwili iliyopita mfalme alizaliwa. Happy second birthday, my son. Heri ya kumbukizi ya kuzaliwa ya pili mtoto wangu wa kiume. You complete me. I love you to bits. Sema nakupenda mno. Can never imagine my life without you. Sema siwezi nikadhania, siwezi nikavuta picha maisha yangu yangekuwaje bila ya wewe. You complete me, akimaanisha kwamba umenikamilisha ama umeweka ukamilisho ndani yangu. Give me purpose, umenipa kusudi la kuishi. May Allah protect you and guide you throughout your life. Anasema Mungu akulinde na akuongoze maisha yako yote. Mommy loves you so much, my biggest blessing. Anasema mamako anakupenda sana, baraka yangu kubwa. We celebrate later, akimaanisha kwamba tutasherehekea baadaye. Na hapo kumekuwa na comments nyingi sana za mastar akiwepo Sheila Gashumba ambaye pia ameonyesha love. Kuna Sir Justin ambaye anasema happy birthday my G, many more years to him. Wakati pia kuna Chefa ambaye amesema happy birthday king. Bado pia kuna watu wengi sana ambao wame comment kwenye hiyo posti ya Tanasha Donna. Sasa Mama Dangote, mzaa chema, bibi na mama kwa wakati mmoja, huyu ndiye ambaye ana siku kubwa sana kwa sababu anasherekea siku ama anakumbuka siku akiwa leba, lakini pia anakumbuka siku ya kufurahia ujio wa mjukuu wake. Ameweka video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mamake na inaonyesha yeye akiwa na mwanae Diamond Platnumz na wanalishana. Ameandika alhamdulillah, Mungu kwa zawadi hii ya kunipa mtoto huyu Naseeb Diamond Platnumz, na kutakia maisha yenye baraka tele na kupenda sana mwanangu, baba yangu. Akaweka alama za upendo hapo. Lakini hakuishia hapo. Mama Dangote hakutaka pia kuonyesha upendeleo, bado akaenda akaweka posti ile ile ya picha ya mtoto wa Diamond Platnumz Naseeb Junior na kuandika kwamba Tom kaka Tom, lakini kaka maisha marefu. Anasema babu bibi anakupenda sana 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 Nasibu, kichwa pacha wa Naseeb Simba. Hiyo pia ilikuwa ni posti ya Mama Dangote. Utakuja kugundua ni namna gani wameamua kusherehekea siku yao ya kuzaliwa kishua sana. Lakini maswali mengi yamekuja kwamba kwa nini Diamond Platnumz hajaandika kitu chochote na wala hatujaona jambo lolote Akijishughulisha nalo kwenye siku hii ya birthday, tofauti na ambavyo wengi walitarajia kuona labda Diamond Platnumz ataandika chochote. Hajafanya hivyo, isipokuwa tu ameshare video ambayo inamuonyesha Queen Darleen akifurahia cheni, lakini pia ile finali ya Cheka Tu, lakini bado pia akaweka namna ambavyo kina Zembwela waliendesha show ya Cheka Tu kwenye Insta story yake. So hajazungumzia jambo lolote kuhusu na birthday, nini maana yake? Huenda yuko busy kwa album yake huko Zanzibar. Dondosha comment yako hapo kama mpenzi mfuatiliaji na mwanafamilia wa Hatua TV kuwawishi birthday ndugu hawa, lakini pia kuzungumzia kwa nini Diamond Platnumz hajaandika chochote. Ujumbe wako ni muhimu sana, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kugusa alama ya kengele, kwa sababu Hatua TV with you